Mmoja wa viongozi hao, Moses Ole Sekuda, ameelezea mahangaiko wanayopitia wakaazi wa eneo la Masimba baada ya serikali na shirika la Kenya Meat Commission kukosa kutimiza ahadi za fidia, ikiwa ni pamoja na kununua mifugo kabla ya kudhoofika kiafya.
Juzi kuna watu wetu walipata shida, na mpaka leo ile compensation serikali ilisema itafanya, mpaka leo haijafanyika.
Mgombea ugavana David Nkedianye amesikitika kwamba ahadi za uongo huwa zinawaathiri sana wafugaji ambao tegemeo lao ni mifugo.
Kuambia serikali ya kitaifa ule mradi wa offtake wa mifugo uharakishwe kwa sababu watu wameumia. KMC isaidie watu, KMC isaidie watu, tusingoje mpaka dakika za mwisho.
Kwingineko, vijana wakiongozwa na naibu gavana Martin Moshisho wametoa wito kwa wakaazi katika kaunti hiyo kushiriki uchaguzi kwa amani na wasikubali kutumika na wanasiasa kusababisha vurugu.
Na warai vijana wenzangu katika kaunti yetu na hata katika nchi yetu ya Kenya, mashindano ya kisiasa si uhasama, si uhasama. Tutapiga kura, lakini hakuna kupiga watu.
Tunaomba tusi watu wa Kajiado kwa jumla, amani ni muhimu katika hii wakati.
Cynthia Chalo, Undugu TV.